Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 4 na ni katika wiki ya Julai 16 hadi Julai 22. Mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika wiki hii ni kuuona uso wa mfua dhahabu. Tupate ombi, tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umekuwa pamoja na sisi tangu wiki jana na umetufikisha siku ya leo. Wakati huu ambapo tunaenda kuichambua leseni, tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuvuvia yale ambayo tutasema yaweze kutuongoa sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ni ya 3 aya ni ya 18, na nitasoma. Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hivyo tunaona utukufu unatoka kwa Bwana ambaye ni Roho, na kwa kutazama unabadilishwa. Ndiposa wanasema kile ambacho unatazama sana mara nyingi unajikuta ndicho ambacho unaweza kukionyesha. Wale ambao unakaa na wao sana, tabia zao pengine unaziigaiga bila kujua, lakini kuna wale watu ambao wanakutazama wanaweza kujua huyu kweli amekuwa na Mungu ama amekuwa na nani. Kwa sababu ukikumbuka kisa cha Musa pale mlimani, pale ambapo anatoka mlimani akiwa na utukufu wa Mungu, wale wana wa Israeli walipomuona hawakutaka kumuona kwa sababu alikuwa akiangaza, utukufu wa Mungu ulikuwa na yeye. Kwa hivyo waliweza kutambua huyu amekuwa mlimani na amekuwa na Mungu. Sasa swali ambalo pengine tunaweza kujiuliza sisi kama Wakristo, je, ni kwa urahisi gani watu wanatutambua sisi ama ni kwa ugumu gani watu wanatutambua? Ikiwa jibu lako unalijua, basi itadhihirisha uko upande gani katika pambano kuu ambalo linapiganwa hata sasa. Nitamnukuu mwandishi wa leseni Ami Chamika alipeleka kundi la watoto kwa mfua dhahabu wa kienyeji huko India. Katikati ya moto wa mkaa kulikuwa na kigae cha paa kilichokunjwa. Katika kigae kulikuwa na mchanganyiko wa chumvi, ukwaju na vumbi la tofali. Ndani ya mchanganyiko huu iliwekwa dhahabu. Moto ulipoteketeza mchanganyiko huu, dhahabu ilikuwa safi zaidi. Mfua dhahabu alitoa dhahabu kwa kutumia koleo, na ikiwa haikuwa safi kiasi cha kutosha, alirudisha katika moto tena kwa mchanganyiko mpya. Lakini kila mara dhahabu iliporudishwa, moto ulizidishwa. Kundi lile la watoto liliuliza, unajuaje kwamba dhahabu imekuwa safi? Alijibu, ninapoiona sura yangu kwenye dhahabu. Kwa hivyo jambo ambalo waliweza kujifunza hapa, ikiwa dhahabu haikuwa imekuwa safi, ilirudishwa kwenye moto na moto ukazidishwa. Ndiposa wanauliza swali, basi inakuwaje, utajua vipi dhahabu imekuwa safi? Na aliweza kuwajibu, pale tu sura yake itakapoonekana ndani ya dhahabu, itakuwa ikiashiria kwamba dhahabu imekuwa safi. Mungu anataka kutusafisha, kututakasa kama vile dhahabu, kutubadilisha tubebe sura yake. Hilo ni lengo la kustaajabisha, na inastaajabisha zaidi kwamba tabia kama ya Kristo inajengwa ndani yetu pale tu tunapopita katika kalibu za maisha. Kwa hivyo kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza hapa. Unajua kuna wengine moto ukiongezwa wanaanza kulalama. Wiki jana tuliweza kuona wana wa Israeli pale ambapo wakitoka jangwani, pale ambapo kunakuwa na mchakato mdogo tu, wanaanza kulalama kabisa, wanaanza kumnungunikia Musa, wanamnungunikia Musa kabisa, wanamwambia inakuwaje kuwaje unatutoa kule Misri kutuleta hapa jangwani kuangamia. Kwa hivyo tunajua katika Biblia mambo haya yameandikwa ili tuweze kusoma, ili tusiweze kuirudia ile historia ambayo waliweza kuandikisha. Kwa hivyo itatulazimu basi pale ambapo moto unazidishwa, sisi kama Wakristo badala ya kulalama tumuulize Mungu ni kusudi gani ambalo analo kwa sisi, kwa sababu tuliona wiki jana pia kwa kila jambo tunafaa kufurahi, Kwa sababu mambo yote yanakuwa ni mazuri kwa yule ambaye anamtumainia Bwana. Siku ya Jumapili ni kwa sura yake. Je, kwa sura ya nani? Tumesema ni sura ya yule ambaye anajaribu kuisafisha dhahabu, ambaye tumetambua ni Mungu ambaye anajaribu kutusafisha, ndiposa tukaweze kuwa na tabia kama yake. Tunatambua pale ambapo mwanadamu anaumbwa katika shamba la Edeni, mwanadamu aliumbwa damu ambaye amekamilika kabisa, hakukuwa na dhambi yoyote. Shetani naye kwa njia ya kupitia joka aliweza kumhadaa mwanamke akala tunda. Mwanamke akaweza kumpatia mwanaume ambaye alikuwa ni Adamu tunda, pia naye akala. Dhambi ikawa imeingia. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ni 27, na nitasoma. Kuna jambo ambalo tunajifunza hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza aya ni 27. Biblia Takatifu inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo mwanadamu anaumbwa kwa mfano wa Mungu. Na tunaweza kuona pale ambapo dhambi inaingia, wanajaribu kujifanyia matawi ya kushona ambayo haingeweza kusitiri uchi wao, mpaka pale ambapo Mungu mwenyewe anawatafuta na kuambia lazima mwanakondoo aweze kufa, kwa sababu tunaelewa fika kuwa pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Na kumbuka ule mwanakondoo ambaye anachinjwa ndiposa mwanadamu akaweza kusitirika alikuwa ni Yesu Kristo, mwanakondoo ambaye alichinjwa kuzichukua dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo kisa cha ukombozi kinajidhihirisha bayana katika matukio ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo tunaona mwanadamu akiwa ameumbwa katika sura ya Mungu na anaweza kuipoteza pale ambapo dhambi inaingia. Tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima kungekuwa na kitu ambacho kilikufa. Mungu aliweza kuchukua dhambi za ulimwengu ndiposa yule atakayemwamini akaweze kuokolewa. Kwa hivyo ni shauku ya Mungu kuwa tukaweze kurudi katika ile hali ya kwanza ambayo alituumba. Kwa hivyo Mungu anataka mwanadamu aweze kuokolewa bali asije akapotea, kama vile ambavyo maandiko yanatuambia. Lakini kuna upande mwingine, sura ile ya Mungu inapaswa kuzalishwa kwa wanadamu. Kumheshimu Mungu, kumheshimu Kristo inahusishwa katika ukamilifu wa tabia za watu wake. Kwa hivyo tunajua kuna pambano kuu ambalo hata sasa linapiganwa kati ya wema na mabaya. Kwa hivyo kwa kuchukua upande mmoja, unachukua tabia za yule ambaye uko upande wake. Kwa hivyo inatubidisha sisi kama Wakristo tukaweze kuchukua, tukavalia silaha za vita ambazo zinapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ukianzia 12 kuteremka, ndiposa tukaweza kumshinda yule mwovu shetani. Siku ya Jumatatu ni imani katikati ya moto, ama imani katikati ya moto utakasao. Je, unaweza kuwa na imani pale ambapo moto unazidishwa? Moto ukizidishwa, wewe basi unaanza kubabaika babaika. Tutaweza kuangalia visa kadhaa hapa ambavyo pengine vitatuelekeza vile ambavyo Mkristo anafaa kuishi. Na tumesema kwenye mapambano kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea. Nakumbuka Mungu mwenyewe ameitoa amri ya sisi kusonga mbele licha ya kuwa pambano limekuwa limechacha kweli. Lazima tuweze kusonga mbele kwa imani, kwa sababu shetani pia yeye halali. Tuliweza kusoma wiki jana na wiki ambazo zimepita kwamba shetani kama simba ambaye ananguruma, anamtafuta mwanadamu ambaye pengine amelegea akaweze kummeza. Ndiposa tunaambiwa tukaweze kuwa chonjo saa zote, ndiposa shetani akija tutamshinda na maandiko ama imeandikwa. Kwa hivyo tumeambiwa tuweze kusonga mbele, na katika vita kuna majeruhi, kuna vifo, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa yakitokea. Licha ya haya yote, komanda wetu ambaye ni Yesu Kristo ametupatia amri ya kusonga mbele, kwani yeye ndiye anatupigania vita hivi. Basi hatufai kuwa na hali ya woga. Nakumbuka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21, wale ambao watakuwa nje ya Yerusalemu mpya ni baadhi yao ni waoga wale na wale ambao hawakufanya kulingana na maadili ya Mungu. Je, unaogopa moto? Ni swali ambalo linaulizwa hapa. Je, una wasiwasi kuhusu joto linaloletwa na hali ya mambo?
Huenda kama ilivyokuwa kwa Ayubu, moto wa Mungu unaonekana kutoelezeka. Unaweza kuwa ni ugumu wa kuendana na kazi mpya au makao mapya. Inawezekana kuwa ni kustahili uonevu kazini au hata katika familia yako mwenyewe. Inaweza kuwa ni ugonjwa au hasara ya kifedha. Haidhuru ni magumu kiasi gani kueleweka. Mungu anaweza kuyatumia haya majaribu kukusafisha na kukutakasa na kukudhihirisha sura yake katika tabia yako. Kumbuka kisa cha Yakobo, ama ukipenda Yosefu, yule mwana wa Yakobo, pale ambapo ndugu zake waliweza kumpangia mabaya, lakini yale mabaya Mungu anayabadilisha na kuyafanya akaweza kuwa mema. Licha ya kuwa ni mambo ambayo kidogo si ya kufurahisha, Mungu aliweza kuyatumia na akaweza kutukuzwa kutokana nayo, kwa sababu tunaona mpaka mfalme anaweza kutambua jina la Mungu kutokana na kitendo hiki. Kuthibitishwa kuwa dhahabu kunaonekana kuwa motisha ya Ayubu hapa, kitu mwafaka kwake kutazama daima. Ukisoma katika kitabu ni cha Ayubu 23 aya ni ya kwanza hadi 10, pale utapata kuwa anasema akisha safishwa ataweza kutoka kuwa akiwa dhahabu ambayo imekamilika. Kwa hivyo pia na sisi tunapaswa kuwa na nia kama ile. Siku ya Jumanne ni maneno ya mwisho ya Yesu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Yesu alikuwa akiyasema sema pale kabla ya kuipa dunia kisogo, kabla ya yeye kupelekwa katika msalaba. Na ni mifano ambayo tu Yesu alikuwa akiitoa. Kuna wale wanawali 10 ambao watano walikuwa ni wapumbavu na watano walikuwa ni werevu. Na kati ya hawa wawili, jambo ambalo liliweza kubainika mwishoni, lakini ukiangalia mwanzo mwanzo haungeweza kubainisha ni yupi ndio yupi. Wote walikuwa tayari kumpokea mwana harusi akija, lakini mwishowe tunakuja kupata wale wengine walibeba mafuta ya akiba, wengine hawakubeba mafuta ya akiba. Na pale ambapo mafuta yao yanaisha, inabidi basi wakajaribu kuamsha wale wengine wakaweze kuwazima, na wakaambiwa hawawezi kuwazima kwa sababu muda ulikuwa umekwisha. Kwa hivyo jambo ambalo niliweza kujifunza hapa, tunajua mafuta yanamdhihirisha Roho Mtakatifu ama yanaonyesha Roho Mtakatifu. Lakini pia licha ya kuwa ni Roho Mtakatifu, kuna jambo ambalo nitalisoma kama vile ambavyo katika mfano wa wanawali 10, wafafanuzi wengi wanasisitiza kwamba mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ila tunakubaliana na hili, lakini pia inawezekana kuwa mafuta haya ni ishara ya tabia, na hicho ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kukupatia. Kumbuka kwa sasa ndipo tunafaa kuwa tukiishi maisha ya kiutaua. Yesu akija mara ya pili ni kutuchukua twende mbinguni, haji kuzibadilisha tabia zetu. Tabia zetu inafaa tuwe tumefanya marekebisho kabla ya kuja kwake. Akija anachukua watu ambao wamekamilika kuwapeleka juu mbinguni. Kwa hivyo tabia yako hauwezi ukampatia mwingine. Na tunajua tabia na Roho Mtakatifu zinaambatana, kwa sababu Roho Mtakatifu kuna yale matunda ambayo yanatokana na, kuna lile tunda ambalo linatokana na Roho Mtakatifu. Na ikiwa basi hauna tunda hilo, basi tabia zako zitakuwa hazijakamilika. Na katika kisa cha pili tunaona mfano wa mbuzi na kondoo ambao siku ya mwisho wanaweza kufanywa makundi mawili. Kundi la kwanza kuna kondoo, kundi la pili kuna mbuzi. Na kumbuka hawa katika kubainisha makundi haya mawili wanatumia kazi ambazo walikuwa wakifanya. Kwa lugha nyingine ni matunda ambao walikuwa wakitoa. Kwa hivyo ikiwa uko kwa kundi la kondoo kuna matunda ambao unatarajiwa kutoa, na ikiwa uko katika kundi la mbuzi pia kuna tunda ambalo unafaa kutoa. Kwa hivyo kwa haya yote katika pambano kuu makundi ni mawili kama vile ambavyo tumesema hapo tangia. Siku ya Jumatano ni walio na hekima. Je, ni watu gani hawa? Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 12, kuna watu ambao pengine tabia zao zitakuwa zimekamilika, na hawa watakuwa ni wenye hekima, watang'aa kama nyota za mbinguni. Na jambo ambalo pengine niliweza kusoma ni kwamba kumcha Bwana ndi chanzo cha maarifa. Kwa hivyo maarifa haya yanaweza kumfanya binadamu yeyote akaweza kuwa na ujuzi wa kuyatambua maandiko na kuyafanyia kazi, kwa sababu tunajua maandiko Iwapo hayatatubadilisha itakuwa tu ni hasara. Kwa hivyo maandiko haya yanafaa kuwa hai ndani ya sisi, ndiposa ubainishi ukaweze kuwa kati ya Mkristo na asiye Mkristo. Tunapewa maelezo ya watu ambao wamepitia mchakato wa kusafishwa na kutakaswa. Kwa hivyo watu ambao watakuwa wamesafishwa na kutakaswa katika siku za mwisho watakuwa ni watu wavumilivu. Na tuliweza kusoma kuna mambo ambayo yanamfanya mtu kuwa mvumilivu. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 5:4 inasema, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ambaye tumepatiwa anaweza kutuongoza na sisi kuwa na ile subra. Kwa hivyo watu ambao watakuwa katika siku za mwisho ni watu wenye subra. Ndiposa inasema hapa ndipo watu wenye wako na subra. Ukisoma katika kitabu cha natumai ni Ufunuo 14:12 kama sijakosea. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ni tabia na jamii. Je, tabia ina mchango gani katika jamii? Wimbo unasema hivi: mimi ni mwamba, mimi ni kisiwi. Je, umewahi kujihisi hivyo? Ukitaka kusimama mwenyewe, unaweza kuwa umewasikia watu wakisema, vema, mahusiano yangu na Mungu ni swala binafsi, si jambo linalotaka kulizungumzia. Kusoma katika kitabu cha Waefeso 4:11 hadi 16, niliweza kusoma kuwa tunapaswa kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu kuna kule kukua. Hatupasi kuwa sisi ni mbilikimo pengine. Tunajua sisi tunafaa kufia dhambi zetu kila siku, kupiga hatua moja hadi nyingine, moja hadi nyingine katika kila siku. Tukianguka tunasimama, hatupasi kuwa tukianguka tunabaki pale pale. Kwa hivyo safari ya Mkristo ni safari ya hatua kwa hatua kila siku. Pengine leo umeshinda kukasirika, kesho unashinda kitu kingine, na hivyo hivyo, na mwishowe unapata kuwa na utimilifu wa kimo cha Yesu. Na pale ambapo atakuja ataweza kukuhuisha na kukupatia mwili mpya ambao hautakufa. Kwa hakika inawezekana kuwa Mkristo peke yako kabisa. Kwa kweli, kama kwa watu wengi kwa karne nyingi ambao wamekuwa wakidhihakiwa au kuteswa, kusimama mwenyewe mara nyingi hakuepukiki. Ni ushuhuda wenye nguvu wa uweza wa Mungu kwamba wanaume na wanawake hawafungwi chini ya shinikizo linalowazunguka. Hata hivyo, wakati ambapo hili ni kweli, Paulo anataka kusisitiza ukweli muhimu. Hatimaye tunaupata na kuufunua utimilifu wa Kristo tunapofanya kazi pamoja katika ushirika na kila mmoja. Kwa hivyo tunajua kanisa linajengwa si kwa tofali moja, bali ni matofali mengi ambayo yanakuja pamoja na yanaweza kusimamisha kanisa. Vile vile katika mwili wa binadamu kuna viungo vingi ambavyo kimoja hakiwezi kikafanya kazi peke yake. Ukiumia kwenye mkono unatoa machozi kwenye jicho. Kwa hivyo tunaweza kuona kuna uhuiano, vitu hivi vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo na sisi pengine wakati mwingine unaweza pata pengine hauko kwa wale watu ambao pengine ni Wakristo, lakini je, unaitetea imani yako ama kama Petro utaweza kumkana Yesu pale ambapo majaribu yanazidi kuzidi? Kumbuka pale katika ukumbi, Petro anaona mambo yamechacha na anaweza kumkana Yesu mara tatu kabla ya kukumbuka jambo ambalo aliweza kuambiwa. Nakumbuka ule mtazamo wa Yesu uliweza kumuokoa Petero. Kuna swali ambalo linaulizwa hapa katika Efeso 4:11 hadi 16. Paulo anasema nini lazima kifanyike kabla ya utimilifu wa Kristo haujadhihirishwa katika jamii yetu ya Kikristo? Natumai umesoma na unaweza kulijibu swali hili, na kuna maswali mengine ambayo pia yameweza kuulizwa hapo chini. Natumai ni maswali tatu. Nitaenda moja kwa moja hadi siku ya Ijumaa niweze kusoma aya mbili. Nitasoma: ujenzi wa tabia ndiyo kazi muhimu zaidi waliokabidhiwa wanadamu, na kamwe ujifunzaji wake haujawahi kuwa muhimu sana kama sasa. Kamwe Hakijawahi kuwepo kizazi kinachotakiwa kukabiliana na masuala ya maana sana kama hiki. Kamwe vijana wa kike na wa kiume hawajawahi kukabiliwa na hatari kubwa kama ilivyo wakabili hii leo. Katika mfano, wanawali wapumbavu wanawakilisha kama wanaoomba mafuta na kushindwa kuyapata. Hii ni ishara ya wale ambao hawatajiandaa kwa kujenga tabia ili kustahili wakati wa zahama. Ni kama kwamba wanapaswa kwenda kwa majirani zao na kusema, nipe tabia yako, vinginevyo nitapotea. Wale waliokuwa wenye busara hawawezi kumimina mafuta yao katika taa zinazofifia kwa wanawali wapumbavu. Tabia haiwezi kuhamishwa, hainunuliwi au kuuzwa, inapaswa kujengwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tabia hainunuliwi, lazima umtumainie Bwana aweze kufanya kazi ndani yako, kwa sababu tunajua tabia hizi hata sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hivyo lazima umkubali Bwana akaweze kukutumia ili akaweze kujenga tabia zako. Sasa tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Tuweze kupata ombi, tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukurani kwa vile tumeweza kuichambua leseni hii na tumeweza kujifunza kwamba tabia si kitu ambacho tutanunua katika ujio wako, na kwa hivyo inapasa mwanadamu yeyote kuweza kukubali Roho Mtakatifu ukaweze kumtumia kwa sasa, ndiposa utakapokuja mara ya pili ukapata tuko tayari. Wasikilizaji popote walipo, ninawakabidhi chini ya ulinzi wako na naomba uzidi kuwa pamoja na sisi hadi tutakapojumuika hewani wiki ijayo. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina.